Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Kiungo Mrundi Bigirimana amekuwa mbioni kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Young Africans ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2021-2022. Hivi sasa tukumbuke Young Africans wapo katika hatua ya kuboresha kikosi chao kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inawakabili hapo mbeleni baada ya kutamatisha michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2021-2022. Lakini kumekuwa na taarifa za uongozi wa klabu ya Young Africans kuitafuta na kuweza kuinasa saini ya kiungo huyu Bigirimana ambaye ni raia wa Burundi. Lakini tuweze kumfahamu Bigirimana ambaye kwa sasa Young Africans wanamuania. Je, ni mchezaji wa aina gani? Huyu Bigirimana ni nani? Bigirimana ni mzaliwa wa Burundi, alihamia Uingereza na familia yake kama mkimbizi mwaka 2004 na kuchaguliwa kuiwakilisha England kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 20, lakini mwaka 2013 akabadili mawazo na kuweza kurejea katika timu yake ya taifa aliyozaliwa, timu ya Burundi, mnamo mwaka 2015 na kucheza AFCON mwaka 2019 iliyofanyika nchini Misri. Nyota huyo alizaliwa Oktoba 22 mwaka 1993, alichezea Coventry City mwaka 2011, kisha mwaka 2012 hadi mwaka 2015 alichezea Newcastle United ya England na baadaye Rangers ya Scotland kabla ya kurejea kwa mkopo Coventry City mwaka 2015. Ana kumbukumbu ya kufunga kwenye mchezo wa fainali akiitumikia Coventry City mwaka 2017, na baada ya hapo alijiunga na timu ya Motherwell ya Scotland, kisha akaondoka Januari 2019 na kutimkia Hibernian ambapo alidumu kwa muda mchache. Huyo ndio Bigirimana kwa uchache tu tumeweza kumfahamu, ambaye Young Africans wanawania saini yake kwa ajili ya kuitumikia Young Africans msimu ujao. Lakini pia na tukumbuke juzi Engineer Hersi aliweza kuzungumza kwamba tuna mchezaji ambaye ni hatari zaidi ambaye ameshawahi kuchezea EPL. Nadhani mchezaji huyu ndiye ambaye alikuwa akizungumziwa kwa sababu tayari ameshacheza ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo tusubiri tu pale ambapo mazungumzo yatakamilika na pale ambapo Young Africans wataweza kuinasa saini ya Bigirimana, tunaweza tukamuona katika klabu ya Young Africans na akiweza kuitumikia klabu hiyo. Acha maoni yako hapo chini juu ya uongozi wa Young Africans, vile ambavyo wanaitafuta kuinasa saini ya Bigirimana ambaye ameweza kupita huko katika ligi kuu ya Uingereza na kwa sasa wanaihitaji huduma yake katika klabu ya Young Africans hapa Tanzania. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.